Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika vipindi vyetu vya darsa ya Riyadh Salihin. Katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa na mwendelezo wa hadithi ile ndefu iliyo katika mlango wa tauba. Tulikomea pale ambapo Ka'b alitangaziwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa idhni ya Allah kwamba amekubaliwa toba yake, na tuliona kuwa alipokea habari njema, bishara njema, pongezi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini miongoni mwa watu ambao hatomsahau ni Talha, kiasi kwamba yeye alinyanyuka au aliinuka na kumpa bishara na pongezi maalum. Tuliona miongoni mwa athar za kukubaliwa toba, Ka'b ibn Malik aliahidi mali yake yote kama itakubalika aitowe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sidqi ndiyo iliyokuwa sababu ya kuokoka kwake. Sasa kama sidqi ndicho kilichokuwa kichocheo cha yeye kuokoka na kukubaliwa tauba, aliona ni jambo la busara aachane na mali yake iwe ni sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni pale ambapo alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeona kuwa ni sehemu ya toba yangu kuachana na mali yangu, na kwamba hii mali iwe ni sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yote hayo imetokana na Ka'bi kuona ukubwa wa neema. Tulipoishia ni kwamba Ka'bi aliashiria aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa zinataja kuhusiana na toba yao. Laqad taba Allahu ala nabii walmuhajirina wal ansar. Mwenyezi Mungu daiman wa abada amedumisha tauba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia muda wote jalla waala anawakubalia toba muhajirina na ansar, alladhina tabauhu fi saati al-usra, ambao walimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa nyuma yake, wanatii amri zake, wanakoma kwenye makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakati wote walikuwa hivyo, walikuwa wao ni watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata aya hiyo aliisoma Ka'bi mpaka ikafikia innahu bihim raufur rahim, hakika Allah ni mpole kwa waja wema. Lakini pia ikaenda ikasema wa ala thalathati alladhina khulifu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza toba na kuwakubalia toba wale watatu, ndio hao kina Ka'bi na wenzake ambao tulikushawataja huko nyuma. Hawa watatu toba yao imecheleweshwa mpaka walifikia katika hali ngumu kupita kiasi. Inaashiria Qur'ani kwa kusema Hatta idha dhaqat alaihim lardu, mpaka pale ambapo ardhi kwao ilikuwa dhayiq, ilikuwa finyu, bima rahubat, pamoja na ukunjufu wa ardhi, pamoja na wasaa wa ardhi, lakini kwa wao waliona ardhi kama sehemu ndogo, haiwatoshi kutokana na kadhia ngumu iliyokuwa ikiwakabili, nayo ni ile ya kutokubaliwa toba, jambo ambalo lilipelekea wawekewe vikwazo katika jamii, ikiwa ni pamoja na kutochekewa, kutosalimiwa, kutochanganyika na wao watu wengine. Kwa lugha nyingine ni kutengwa katika jamii, jambo ambalo si dogo. Allah anasema katika aya hayo, kuna mengi ameyasema mpaka kufikia wattaqullaha wakunu, yani ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wakunu maa sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni pamoja na wale watu wa kweli. Inaashiria hapa Ka'b ibn Malik alikuwa mkweli, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza, kama tulivyoona huko nyuma, kitu gani wewe kilitokea kwa Ka'b, ilikuwaje, ilikuwaje? Hakuwahi kuongopa, bali alisema mimi nilikuwa na maandalizi ya kutosha, nilijiandaa vizuri, lakini sioni kama nina sababu, nina udhuru wa kuutaja uliopelekea mimi nisishiriki katika vita ya Tabuk. Tunaendelea katika mlolongo huo huo. Qala Ka'b, Ka'b ibn Malik alisema, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, wallahi naapa kwa jina tukufu la Allah, hajapata Mwenyezi Mungu mimi kunineemesha neema qattu, baada idh hadani Allahu lilislami, baada ya kuniongoa Allah nikawa Muislamu, hajanineemesha neema ninayoona kuwa ni a'dhamu, kubwa mno, fi nafsi, nafsini mwangu, min sidqi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kuliko ile ya ujasiri wa mimi nikaweza kumwambia ukweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku nikijua ukweli huu yawezekana kabisa ukaniletea madhara. Sioni kama kuna neema kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu ni jambo baya na la hatari kumwongopea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alla akuna kadhabtuhu, ile kuwa nikawa mkweli na sikuwa nimethubutu kuongopa kwa lolote lile, na hisi kwamba ukiacha Uislamu Allah jalla waala hajanineemesha neema kubwa zaidi kuliko mimi nilipokuwa mkweli mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani kama ningekuwa muongo, fauhlika kama halaka alladhina kadhabu, ningekuwa ni mwenye kuangamia, mwenye kupata hasara kubwa kama walivyoangamia wale ambao waliosema uongo kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ta'ala qala lilladhina kadhabu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuelezea wale waliosema uongo mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina anzala alwahi, wakati wahi ulipoteremka, alipouleta Mwenyezi Mungu, aliwaelezea hawa watu wabaya, wabaya sharra ma qala li ahadin, mabaya mno aliyopata kuyasema kwa yeyote mtu. Yani ina maana alisema mabaya mno dhidi ya wale waliosema uongo wakamsingizia na wakasema uongo, hawakumwambia ukweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasomewa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema katika Qur'ani kuelezea makundi yote mawili, hawa walioongopa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa waliosema kweli kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allahu ta'ala, Allah aliyetukuka amesema, sayahlifuna billahi lakum, Watakuwa pieni Allah nyinyi, idha nqalabtum ilaihim, mtakaporejea kwao, mmetoka Tabuk mkarudi huku, wataapa kwa jina la Allah wakikwambieni maneno ya kukufurahisheni huku wakijua si kweli, lituridhu anhum, ili muweze kuachana nao, msiwalaumu, msiwafanye lolote, mjue kwamba ala, kumbe walikuwa na adhari hizi, kumbe walikuwa na nyudhuru hizi. Allah anasema faaridhu anhum, basi wapuuzilieni mbali, achaneni nao. Innahum rijsun, hakao ni takataka, ni uchafu mtupu, hakuna kitu cha maana kwao. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anapowaambia waja wake wema, achaneni na hao, ni takataka tu, ni uchafu tu, si lolote zaidi ya hayo. Wa maawahum jahannam, na makazi yao hao itakuwa ni moto wa Jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun, hayo ni malipo yanatokana na yale waliokuwa wakiyachuma. Wamechuma nini hao? Wameongopa wakimwongopea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema uongo mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea Jalla waala kusema yahlifuna lakum litardau anhum, watakuwapieni hao viapo vya uongo, lakini watakuwapieni litardau anhum, ili mpate kuwaridhia, kwa sababu wakishaapa kwamba wao hawakwenda vitani ni kwa sababu hii na hii na hii, nyinyi mtachukulia ni adhari, mtawachukulia nyudhuru, mtaona kweli walikuwa na tatizo, kumbe maskini hawana tatizo lolote, hawana udhuru wowote, waliendekeza nafsi zao, muda ukawa si rafiki kwao. Fa idha taradau anhum, kama mtawaridhia, mtapowaridhia nyinyi kwa hayo walioyasema, mkaona hawa wana jambo tuwaachie, haitasaidia kitu. Kwa nini? Tupate mapumziko mafupi, halafu tutaendelea. Naam, ndugu mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tuendelee na kipindi chetu. Tumekomea pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala, au chini kabisa. Baada ya mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji, tunaendelea na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in taradau anhum, ikiwa waumini watawaridhia watu hao wakawakubalia nyudhuru zao za uongo, fa inna Allaha la yarda anil qaumi lfasiqin, hakika Allah hawaridhii watu wavunjao sheria. Hii ni Surati Tauba aya ya 95 mpaka 96. Kabi anaendelea kutusimulia. Rawi aliyepokea anasema qala Kaabun, Kaab ibn Malik amesema kunna khulifna ayuha thalatha, tulikuwa sisi tumecheleweshwa toba zetu sisi watatu, an amri ulaika alladhina qabila minhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sisi watatu tumecheleweshwa toba zetu na wale wenzetu ambao wao walikubaliwa kabla, kwa sababu kuna wenzetu walisema walioyasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukulia katika dhahiri yao, ile sura ya nje waliyojitokeza nayo, hakutaka kupekua pekua undani wao. Sasa sisi tumecheleweshwa kwa wale ambao kabila minhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwakubalia hina halafu lahu, walipomwapia walisema wallahi ya Rasulullah, sisi tuna tatizo kadha, Wallahi si tulikuwa na shida kadha, wallahi tulikuwa na hili. Wale aliowakubalia walitakubaliwa mapema. Fabayaahum, akafanya nao ahdi ya utiifu, ndio baia hiyo. Wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mapema tu. Wa arjaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam amrana, akachelewesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akalisubirisha na kulingojea ngojea na kuliakhirisha jambo letu sisi. Akina sisi tauba yetu ilikuwa ni nongwa na mizengwe. Hatta qadha Allahu ta'ala fihi bidhalik, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipohukumu katika sura hiyo ambayo tumeiona. Tumeona kuwa walitengwa, tumeona kuwa walikuwa hawachekewi, watu hawazungumzi nao, ilikuwa ni tatizo kubwa kwao. Qala Allahu ta'ala, Allah aliyetukuka amesema, wa ala thalathati alladhina khulifu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amekubali toba za wale watatu ambao walicheleweshwa toba zao. Walaisa alladhi dhakara, na halikuwa aliyolitaja hapa hii khulifu, mimma khulifna, katika kule kucheleweshwa kwetu, kwamba takhallufuna anil ghazwi, aya haielezei kuchelewa kwetu kwenda vitani. Wa innama huwa takhlifuhu iyana, ni kule kucheleweshwa kwetu sisi, wa irjauhu amrana, na kulichelewesha jambo letu la msamaha, amman halafa lahu, ikilinganishwa na wale ambao wamemwapia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'tadhara ilayhi, na wakatoa nyudhuru kwake, naye akawakubalia udhuru, faqabila minhu, akawakubalia. Hapa nataka aseme kuchelewa huku, wa ala thalathati alladhina khulifu, walioachwa nyuma, wamecheleweshwa, yani wamecheleweshwa tauba, si wamecheleweshwa wako nyuma kwamba wenzao wameenda vitani, wao wamebaki nyuma. Khulifu hapa sio kuachwa nyuma kutoenda vitani, bali kuachwa nyuma wenzenu wamekubaliwa toba, nyinyi bado mnahenya, bado hamjatangaziwa toba zenu. Hadithi hii ndefu kabisa imeafikiwa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim kama inavyotajwa ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine imekuja anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuka yauma alkhamis, alitoka kwenda katika vita ya Tabuk siku ya Alhamisi. Wa kana yuhibbu an yakhruja yauma alkhamis, na katika mazingira ya kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana na akilengesha kusafiri siku ya Alhamisi. Lakini pia kwenye hadithi hii ndefu kuna riwaya nyingine inasema, wa fi riwayatin wa kana la yaqdamu min safarin, alikuwa hawasili nyumbani akitokea safarini, illa naharan fi dhuha, ila huwa ni mchana, fi dhuha, mwanzoni mwanzoni mwa mchana anafika nyumbani. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la kurejea kutoka safarini, fa idha qadima badaa bilmasjidi, fa idha qadima, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowasili kutoka safari, alitoka amesafiri akawa nje ya mji wake, nje ya nyumba yake, wiki mawiki na kadha na kadha, alikuwa akiwasili badaa bilmasjidi, huanzia msikitini, pata rakaa mbili nini, Kama muda wa sala anawahi kusali, jamii inafahamu kwamba bwana mkubwa amerejea, na ikiwezekana hubaki kidogo, ili hata kama watu wanataka wataje habari zake ziifikie familia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesharudi. Kinyume kabisa na baadhi ya watu hupenda kama alitoka safari, alienda safari, akirudi arudi kimya kimya, wamshtukie tu nyumbani kwake amesharudi. Kama mtu anavizia vizia kitu fulani nyumbani, antilia tilia mashaka, ni tatizo kuwa una mashaka mtu hata nyumbani kwako, humwamini mtu hata mkeo, unarudi unavizia vizia, hutaki wajue, ushtukie tu, mbona kumeogwa, ulioga nini? Watu wasioge mpaka uwepo wewe, inakuwaje? Ala kule hali, lakini tabia njema na katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ametoka safari, mazingira yakiruhusu, anaanzia msikitini, anaonana na baadhi ya waumini wenzake, wanajuana, wanafahamiana na hivi, kisha anawasili nyumbani. Si kimya kimya kwa kuvizia vizia. Kama humwamini, kwa nini ulimuoa? Kuna haja ya kuaminiana na hakuna sababu ya kutiliana mashaka kama hakuna sababu za msingi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hivi, ni ada yake na ni katika miongozo yake. Akiwasili anaanza msikitini, fasalla fihi rak'ataini, huwa anaswali rakaa mbili, thumma jalasa fihi, kisha anaketi kidogo pale, wanamsalimia, wanapashana habari, yeye anajua yaliyojiri pale kipindi ambacho hayupo, na wao wanajua kama kuna ujumbe unawahusu kutoka atokako na vitu vya namna hiyo, ndio vizuri. Sasa hii huwezi kusema hiyo si mtume ambaye ana ujumbe. Na wewe pia, kwani kuna raha gani ukaja kimya kimya ukayaona usiyoyapenda kuyaona? Iko riwaya nyingine inasema watu wakijua mapema kwamba umerudi, waweza ukakuta nywele zimechanwa vizuri, waweza ukakuta miili imetayarishwa vizuri na vitu vya namna hiyo, kuliko ukashtukiza nyumbani kwako. Waweza ukakuta mandhari yasiyo kufurahisha. Kijumla au kwa ujumla, hii ni hadithi ya Kaabi, na kama ulivyoona tumepita au ina mambo mengi yanayohusu maisha ya Muislamu wa kawaida. Lakini kubwa kuliko hayo, tumeona namna gani watu walivyokuwa wa kweli. Kaabi alikuwa mkweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akijua kwamba ukweli ule utamgharimu. Lakini pia imani zilizokuwa ziko hai zimeonekana wazi. Kaabi alijua bora yatokee matatizo haya na yale, lakini katu sitasema uongo. Lakini zaidi ya hayo, tumeona miongoni mwa athari za imani ni kuona kheri na wema aliofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni ule wa kumkubalia toba yake. Alionyesha utayari wake wa kutoa hata mali yake yote ili kusudi na yeye aone kafanyiwa jema na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akafanya kitu ambacho anaamini Allah atakiridhia. Haiwi mtu Allah subhanahu wa ta'ala anakukirimu umri, anakukirimu afya njema, anakukirimu mali na kadhalika na kadhalika, lakini unakosa fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa wewe nguvu zako, mali yako, uhai wako ni kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima utambue ihsani ya Mwenyezi Mungu kwako. Lazima utambue Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema hizo. Moja ya vinavyochochea na kuchagiza kustawi kwa neema ni kule kuzitumia vizuri. La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni neema, nitakuzidishieni khairat. Kinyume chake, wala in kafartum, na ikiwa mtakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, inna adhabi la shadid, Adhabu zangu ni kali sana. Kwa hivyo tuwe watu wenye shukrani. Mja, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi kwake, haziwezi kuhesabika wala kuingia katika udhibiti. Wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mja utahesabu kuneemesha kwake Mwenyezi Mungu, namna ya neema zake zilizojaa kwako, huwezi kudhibiti hata kama utatumia mashine za kuhesabia. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Tatizo letu sisi ni kule kuwa na mtazamo usiokuwa sawasawa, usiokuwa sahihi. Tuko baadhi yetu tunafikiri neema ni lazima mtu uwe na pesa nyingi, neema ni lazima uwe na mali nyingi, lakini wallahi neema ni nyingi sana. Juzi kati mtu mmoja alikuwa anaangalia kwenye television, akamwona mtu mmoja amepata ulemavu wa ghafla, kapata ajali, kakatwa mguu. Akawa anaelezea yule mtu gharama ya mguu ni pesa nyingi. Alipewa aina mbalimbali miguu bandia ambayo haitaweza kufanya kazi, haitakuwa na hisia za maumivu, lakini ulifika mmoja zaidi ya milioni 3.5. Mimi nilimuuliza mtu karibu yangu, wewe una miguu miwili sawa na milioni 7, lakini zaidi ya hayo ile ya bandia ikiwa ni milioni 3.5 kila mmoja, hii ambayo inafanya kazi vizuri yawezekana kila mmoja uka milioni 7. Kwa hivyo miguu miwili ulionayo una asset ya milioni 14. Sikwambii mikono, sikwambii macho, sikwambii masikio, sikwambii mdomo, sikwambii mikono na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi, tena nyingi mno, kiasi kwamba hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kuzidhibiti. Kinachotakiwa ni kuzitambua hizo neema na kumtambua yule Almun'im, ili kusudi neema zipate kuwa endelevu, kwa sababu ameahidi kwamba la in shakartum la azidannakum. Lakini tujifunze na tutambue, hadithi ndefu imekuja katika mlango wa tauba ili kuona baadhi ya watu ambao toba wamezipata baada ya kupitia mapito au mapitio mbalimbali. Ndugu mtazamaji, katika mlango huu huu wa tauba, tukiwa tunakaribia kuhitimisha, tunakukaribisha katika darasa iliyo mbele yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.